MP anasema timu Babu Owino, timu Sifuna wakikanyaga Kisumu wataona cha mtema kuni. Hapo ndio tunakuja tuone cha mtema kuni.
Yeah.
Tunakuja na nyinyi.
Jowi.
Ile makuni ikuje, makuni ikuje hapo cha mtema tupatane hapo. Hapo katikati. Na hiyo na tuogopi. Spika, hiyo na tuogopi. Na kama kuna wenye wametuma Mr. Speaker. Mr. Speaker, unajua, wacha niseme si watu wote. Mr. Speaker, percentage, Speaker protect please. Hii bunge unafaa uweke grade unafaa kuja hapo. Watu wengine kizungu kubwa na wako tu hapa. Sawa. Kama leo ni Friday na hapa mko watu 4000, naona hamjaenda kazi. Na leo ni Friday. Kwani nyinyi mnaenda kazi siku gani? Ha? Unapata mtu ako hapa, najua kwa watu, ngoja tu, najua kwa watu wa 4000 maybe wako 1000, watu 1000 wako self employed kivyao.
Na usipende. Hapana. Hapana.
Kwa hiyo wakati yangu Mr. Speaker, nataka nianze na makamu wa mkamu. Huyu jamaa anapewa platform, anasema Babu Owino ako one term juu bibi yake mwenye analala na yeye ni Mkikuyu. Anasema Orengo ako one term juu bibi yake ni Mkikuyu. Alafu anaongeza na uongo zaidi, ati Sifuna ako one term juu bibi yake ni Mkikuyu na Sifuna bibi yake ni Mluhya. Mtu kama huyo, hao si ni watu wa Mathare? Kwani anataka mimi kusema mimi niko one term juu mamangu ni Mkikuyu? Huyo ni ukora. Hiyo siasa ilipita wakati kitambo sana. Sasa hii tuko one term juu ya uchumi. Hatuko one term juu ya bibi ya mtu, hatuko one term juu mara wewe unasikia nini? Uchumi ya maisha. Kama leo ni Friday na hapa mko watu 4000, naona hamjaenda kazi. Na leo ni Friday. Kwani nyinyi mnaenda kazi siku gani? Ha? Unapata mtu ako hapa, najua kwa watu, ngoja tu, najua kwa watu wa 4000 maybe wako 1000, watu 1000 wako self employed kivyao.
Na usipende. Hapana. Hapana.
Hiyo nayo iko sawa.
Hakuna.
Lakini watu 3000 saa hizi mimi ni kati yao 3000 tuko tu hapa, tumeshinda hapa. Na hii ndio kazi yetu, mimi nimeingia kazi.
Mr. Speaker, when you are a civil servant, constitutionally, 2010, the tenet of the constitution dictates that for you to be an employee of the government, you have to work 8 hours from saa 2 mpaka saa 11.
Correct.
Then you have 1 hour of lunch. What is the time, Mr.
Mjengo afenyi hivyo.
Speaker? Look at the time.
Hawa ni watu wa 8 hours.
He's being on order to dictate us, Mr. Speaker.
Haya.
What is the time?
Mr.
Look at the time, Mr.
Speaker.
Speaker.
Mr. Speaker, swali. Mr.
He said that we are jobless.
Speaker. Haya.
He said we are jobless.
Bwana Dembele.
Asante sana.
Civil servant Act, civil servant Act.
Asante sana.
Yes, tunatusiwa.
Dembele.
Ah, Mr.
Look at the penal code, Mr.
Speaker.
Speaker.
Haya.
Civil servant.
Haya, endelea. Mr. Speaker, I withdraw.
Withdraw.
Haya, Mr. Speaker, I withdraw. Watu wa 8 hours. Pole, watu wa 8 hours poleni. Wewe ni mtu wa 8 hours.
Anakaa kama hivi.
Lakini wacha nitetee wale ambaye hawana. Unasikia? Mimi nikaongea naguza wale ambao hawana kazi. Kama mimi ni moja yao. Umesikia? So mimi aje nitetee wenye sisi tunateseka. Na Mr. Speaker, mimi hakuna mwenye ananikasirisha kama huyu makamu wa makamu. Na ni Mjaluo mwenzangu. Unasikia Mr. Speaker? Ndio maana tunasema Mr. Speaker, sisi tukiomba Mungu wetu ambaye saa hizi mimi Mungu wangu ni Sifuna wa hii dunia hapa. Hiyo ndio badiliko. Na huyu Sifuna, Babu Owino, Orengo, hao ndio wenye watafanya tusikie vizuri kwa hii maisha. Sasa hivi William Ruto sasa ashachanganyikiwa. Ajui aanze na wapi? Ule Oburu ambaye alikuwa anategemea na Wanga, kama huyo Wanga anasifu Ruto na deputy wake ana resign. Deputy ya Wanga ame resign. So huyo Wanga anataka pewe nini?
Hakuna.
Kama yeye mwenyewe ni gavana na deputy wake ana resign, yeye anataka nini?
Bwana Speaker, point of information.
Si deputy ya Wanga resign?
Time, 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 time.
Point of information.
Sasa Mr.
Point of information.
Speaker, anataka kuinform nini na ule ame resign?
Please, please.
It is within his jurisdictional and constitutional right to resign. Nobody coerced him.
Haya, mimi naweza fika, mimi spika. Hata hii bunge unafaa uweke grade unafaa kuja hapa. Watu wengine kizungu kubwa na wako tu hapa.
Sawa.
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Bwana Spika bwana.
Wait, continue, continue.
So, haya, so Mr. Speaker. Mimi nasema hivi. Tafadhali watu wa Kisumu, watu wako na freedom ya kutembea mahali wanataka. Nikisikia kuna MP mwingine pale, former MP, anasema Team Babu Owino, Team Sifuna wakikanyaga Kisumu wataona cha mtema kuni. Hapo ndio tunakuja tuone cha mtema kuni.
Yeah.
Tunakuja na nyinyi.
Jowi.
Ile makuni ikuje, makuni ikuje hapo cha mtema tupatane hapo. Hapo katikati. Na hiyo na tuogopi. Spika, hiyo na tuogopi. Na kama kuna wenye wametuma Mr. Speaker. Mr. Speaker, unajua, wacha niseme si watu wote. Mr. Speaker, percentage, Speaker protect please. Mr. Speaker. Haya, percentage ya wenye wanaona, percentage ya watu wetu. Haya tu niongelee watu wetu Wajaluo, si Wajaluo wote Mr. Speaker. Unajua Mjaluo ni ule wenye anaomba Mungu, bariki nyumba yetu. Tunateseka Mungu, hata sisi familia yetu bariki. Mungu akibariki na pesa, baadaye huyu ndio anasema hakuna dunia nyingine, hii ndio dunia, hii ndio dunia. Si ni Mjaluo. So Mr. Speaker, tuwache kusumbua watu. Tukue kwa hii gari ya one term tuende nayo hadi mwisho. Mr. Speaker, wewe una support two term, tuko na wewe hapa. Ni nini unasema kuna two term?